Whispered to me.
Na nikaandika kile Roho Mtakatifu alichoninong'oneza.
And actually, if we had cameras here,
Kama tuna kamera hapa,
mngekubali kwamba kilichoandikwa ndo kile kitu ambacho kinatokea kwenye hii ibada.
you could agree with me that what is written is what is happening now in this service.
So the Holy Spirit told me to sing a song,
Roho Mtakatifu aliniambia niimbe wimbo
which actually the praise and worship preempted me.
ambapo sasa watu wa kusifu na kuabudu tayari wamesha uimba.
Can my interpreter read for me?
Okay, nitaenda kusoma wimbo unasema "Oh be lifted up."
So this is just to confirm that the holy presence of God is in this place.
Hii ni kuthibitisha kwamba uwepo wa Mungu upo hapa katikati yetu.
And when I was contemplating, why are you trying to cast a message kwamba unataka kuinuliwa asubuhi ya leo?
Nilipokuwa nafikiria, God, why you want to be lifted up? Nataka kuinuliwa asubuhi ya leo.
Why do you want us to lay our crowns?
Kwa nini unataka taji zetu tuziweke chini?
Akaniambia, haukumbuki Daudi?
He told me, don't you remember David?
Ukisoma Daudi, ukisoma Biblia yako,
If you read in your Bible,
2 Samuel
Samueli yule wa pili
7 and verse 18.
7 na ule mstari wa 18.
2 Samuel
Samueli wa pili
7 and verse 18.
sura ya 7 na ule mstari wa 18.
Can we cast it there so that we read all of us?
Tunaweza tukaurusha hapo ili tuweze kuangalia.
2 Samuel 7 verse 18.
Samueli wa pili 7 mstari ule wa 18.
Oh, be lifted up above all other gods. We lay. So then King David, naomba tusome kwa pamoja. Can we read all of us? 1 to 4. Then King David went in and sat before the Lord. And he said, "Who am I, O Lord God? And what is my house that you have brought me this far?" Kuna vitu ambavyo vinatokea maishani. There are some things happening in your life
Kuna vitu vinatokea kwenye maisha,
daily.
katika maisha kila siku.
Na unajipata unakosa maneno ya kusema mbele za Mungu.
And you find yourself, you lack words to speak.
Ile kukosa maneno ya kusema mbele za Mungu
That lacking word before God,
inakufanya uchukue taji zako zote,
it will lead you to take down all your crowns,
inakufanya uchukue mafanikio yako yote
take you all the success you have in life, to bring it at the altar.
uje navyo madhabahuni, inakufanya uchukue yale magari, vile vyeo,
It will lead you to take to the position, the vehicles,
inakufanya uchukue material blessings zote
mambo yote ya kimwili uliyobarikiwa,
na umwambie, "Oh Lord, who am I
kumwambia Mungu, mimi ni nani
and what is my house that you have brought me this far?"
na nyumba yangu ni nini kwamba umewabariki kiasi hiki?
And the Lord whispered to me and told me,
Na Mungu akaninong'oneza na kuniambia,
if you're not going to bow before your master,
kama huendi kunyenyekea chini ya Bwana wako,
you won't be a master of anything.
huwezi kuwa bwana wa kitu chochote.
If you're not going to bow before the Lord God Almighty,
Kama huwezi kunyenyekea chini ya Bwana mwenye nguvu zote,
nothing will bow before you.
hakuna kitu kitachonyenyekea kwako wewe.
So the ability to come in the presence of God
Kwa uwezo wa kuja mbele za Mungu
na kumwambia, "Oh, be lifted up above all other gods. We lay our crowns in worship." Then you tell him, "Oh glorious God, oh glorious,
na unamwambia, oh glorious God, praise your name.
we praise, we lay."
Our crowns and worship you.
Una declare from the bottom of your heart, oh glorious, we praise your name.
You declare from the God,
We lay our
Aya.
Ndoa, katika huduma, katika mafanikio.
Prosperity. Oh, glory.
Yes, God, we glorify your name.
I'll cause them to worship my God. We
We lay our crown and worship.
and worship you. Because he has told us to enter into his gates with thanksgiving.
Mungu anasema tuingie nywani mwake kwa kusifu, kushukuru.
You switch to G sharp. You switch to G sharp.
Una weka G sharp.
So because he has told us to enter into his gates with thanksgiving,
Kwa Mungu anasema tuingie nywani mwake kwa shukrani
you give me a G sharp. A G sharp. That is G sharp. Afu unaenda mbele zake mwambia baraka zako hazihesabiki. Kwa sababu if you are able to count the blessing of God, that is not my God.
ili uweze kuvuta baraka za Mungu. Huyo kama Mungu hawezi kubariki, huyo sio Mungu wangu.
Mungu akikubariki, you find yourself umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina, Baba nina kushu.
Fanya umenipa jina nina.
Unashindwa na kusema niseme nini, niseme nini, siwezi kuelewa.
You have no way.
Baba nina kushu. Unamwambia tena, umefanya mengi, umefanya mengi, siwezi kuelewa. Hivyo ndivyo ambavyo unatoa crown yako.
The thing that God has done for you.
Oh Baba nina
Baba nina
kushu. Oh Baba nina.
Baba nina
Then he told me
Na kisha akaniambia
the highest level of worship
kiwango cha juu kabisa cha ibada au kuabudu
is thanksgiving.
ni shukurani.
Twende taratibu mtanielewa.
Let us go slowly, then you will get me.
When you read in Revelation,
Unaposoma katika ule Ufunuo
you find these creatures,
utaona viumbe hivi vitakatifu, wazee 24 hawafanyi jambo lolote.
the holy ones, the 24 elders, they are not doing anything. The Bible says they give him glory,
Biblia inasema wanampa utukufu, wanampa heshima,
they give him honor, and they're giving him thanksgiving.
wanampa shukurani Mungu.
I was wondering, God, what have you done to these creatures
Nilikuwa nashangaa, Mungu umewafanyia nini hawa viumbe kukushukuru wewe?
for them to give you thanks? Akaniambia, because the highest form of worship
He told me kiwango cha juu kabisa cha ibada
is when you thank me even when I've not done anything to you.
ni pale unaponishukuru hata kama sijafanya kitu chochote kwako.
Is when you are found in the presence of God,
Ni ambapo nashukuru uwepo wa Mungu.
umefungwa na mikatale,
You have been chained in your leg.
uko gerezani, still unamwambia niseme nini?
You are in the prison. Yet you thank God.
Siwezi kueleza. Baba nina kushu. You're not having anything tangible to thank him.
Hauna chochote kinachoshikika cha kumshukuru Mungu, lakini bado unaweza kaenda mbele za Mungu na kumshukuru,
Still, you can go before God and thank him. Because thanksgiving is not about him doing things to you.
kwa sababu shukrani sio kwamba Mungu afanye kitu kwako.
Hata yeye kuwa Mungu tu.
Even being God only,
Hata yeye kukuumba tu.
even being created only, anastahili kutukuzwa.
He deserves to be glorified. Ndio maana you find, that's why you find
Ndio maana utakuta
David in that temple, he was choosing some prophets.
Daudi katika ile hekalu alikuwa anachagua baadhi ya manabii,
He was assigning some prophets
alikuwa anawaandaa manabii, baadhi ya manabii
specific duties.
kazi maalum, anawakawia kazi maalum.
Some of them were being given a responsibility to thank God 24 hours.
Baadhi yao, kuna baadhi ya manabii walitengwa kwa ajili ya kumpa Mungu shukrani kwa masaa 24.
I was wondering, if God has not done anything to you,
Nilikuwa nashangaa kama Mungu hajafanya kitu,
what are you going to be doing on the altar?
utakuwa unafanya nini katika madhabahu?
If thanksgiving ni kwa sababu ya Mungu amefanya kitu, wale manabii walikuwa wanafanya nini madhabahuni sasa?
Those prophets, what they were doing,
Kwa sababu yamkini mtoto wao alikuwa anaumwa nyumbani, lakini David amemwambia njoo madhabahuni, kazi yako.
provided your child is going back home, but David has called you, but your duty,
Kazi yako ni kumshukuru Mungu tu.
you will be responsible to thank God.
Usiseme mambo mengine hapa.
Don't say anything else.
24 hours.
Masaa 24.
So that thing ikanisababisha ni breakdown, nijifikirie why are we supposed to thank God?
Katika hicho ndicho kilisababisha mimi nijifikirie kwa nini nimshukuru Mungu.
So being humble is you being found in the presence of God,
Kwa kunyenyekea ni wewe kuwepo katika uwepo wa Mungu.
putting away ego,
Kuweka mambo yako pembeni,
any kind of pride,
kiburi chote pembeni.
kwamba Mungu hujafanya ili mimi siji madhabahuni pako,
That's God, you have not done this, I'm not coming to worship you.
kwamba Mungu sijapata ile tenda na siji madhabahuni pako.
That God, I didn't want that tender, then I'm not going, I'm not coming.
That kind of humbleness to come in the presence of God
Lakini tafuta namna kuwepo nyumbani mwa Bwana
and release the worship unto him.
na kuashiria ibada mbele zake.
Kumshukuru tu Mungu hata kwa ajili ya jirani yako.
To thank God even for your neighbor.
Ndio Mungu anakupa command to everything that is around.
That's why Mungu atakupa akuamrishe sasa kuondoa vitu vyote ambavyo.
That's why when Paul and Silas
Ndio maana Paulo na Sila,
walivyomsifu Mungu kwenye gereza,
when they praised God in that prison,
gereza lilishindwa kuhimili the presence of God ambayo ilikuja.
the prison could not accommodate the uwepo wa Mungu.
So you have to be able daily in your life,
Kwa hiyo lazima uwezekano kuwepo kila siku katika uwepo wa Mungu katika maisha yako yote.
daily in your life, find an opportunity, set up an altar
Tafuta fursa, tengeneza madhabahu
where you're going to be praising God continually.
ambapo utaweza kumsifu Mungu kwa kuendelea.
Psalms 91 verse 14.
Zaburi ya 91 na ule mstari wa 14.
Psalms 91 verse 14.
Zaburi ile ya 91 na ule mstari wa 14.
Oh yeah. 1 to 4. Can we read all of us? 1 to 3.
Tusome wote kwa pamoja.
Because he has set his love upon me, therefore I'll deliver him. So God was whispering to me the other day.
Kwa hiyo Mungu akawa ananinong'oneza siku moja.
And he said, my son, things of love of God,
Akasema, mwanangu, mambo ya kumpenda Mungu,
unaamua.
you decide.
Na ukiamua,
And when you commit, unaanza kufanya.
you start doing. When you read a Swahili Bible,
Unaposoma Biblia ya Kiswahili,
it says, kwa kuwa amekaza.
because he has set firmly.
To set is not something comfortable.
Kukaza sio kitu kizuri.
Uweze kusema kwamba sina muda
You cannot say I don't have time to go before the Lord.
wa kwenda mbele za Mungu. One of the way to lay down your crown
Njia mojawapo ya kushusha taji zako
ni kuseti muda
ni kukaza, ni kuweka muda
wa kwenda mbele za Mungu,
to go before God,
kukaza kumpenda,
to set,
to set your love toward him.
kukaza au kuweka upendo wako kwake yeye.
Ndipo kuna level ya ukombozi utaipata.
That's why there is a level of redemption you will get.
That's why the Bible says, kwa kuwa amekaza kunipenda nitamuokoa na kumweka palipo juu.
That's I will serve him.
Nitamuokoa. Kwa there are kind of deliverances ambao umekuwa ukizitafuta.
Kuna namna ya ukombozi umekuwa, you have been looking for it.
They are hidden in the setting your love.
Ukombozi umefichwa katika kukaza kumpenda.
They are in the to build the pattern, your own altar where you're going to be found in the presence of God daily.
Iko katika mchakato ambao wewe utapojenga madhabahu na kupatikana kumtafuta Mungu huko.
Not to go and complain anything about whatever is happening to your life,
Sio kulalamika kwa chochote kile ambacho kinatokea katika maisha yako.
but to talk about a love thing between you and your Father.
Kwenda pale kuongea mambo ya upendo kati yako na baba yako.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kama unasikia hili neno, sema amina kwa nguvu.
If you hear this word, say amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wow.
That was to honor whatever was happening on the altar.
Hicho ndio kilikuwa kinatembea kinatokea katika madhabahu hapa.
So we started our seminar the last Friday, last Wednesday,
Tulianza semina yetu ile siku ya Jumatano.
and God helped us to measure in the knowledge of God.
Mungu akatusaidia kutazama au kuwekeza katika maarifa ya Mungu au ujuzi kuhusu Mungu.
So I won't take us from the beginning where we started.
Kwa hiyo nataka nipitie kidogo kuanzia mwanzo.
I won't be able to go through everything we have talked about,
Sitaweza kupitia kila kitu tulichopitia kwa siku zote hizi,
but the Holy Spirit will help me
lakini Roho Mtakatifu atanisaidia
to summarize
kuweza kusummarize, kufupisha,
and maybe also to finish what we started yesterday.
na pia labda ikiwezekana niweze kumaliza kile tulichoanza jana.
I remember God started by giving us the benefits of knowing Him in the walk of God, in walking with Him.
Mungu alianza kutufundisha jana faida za kumjua katika kutembea pamoja naye.
Yeah, kumjua Mungu ni kutembea naye.
To know God is to walk with God.
Genesis 5:24.
Mwanzo 5:24.
Genesis 5 verse 24.
Mwanzo ile sura ya 5 mstari wa 24.
The Bible says, and Enoch walked with, walked, walked. And Enoch walked with God.
Na Enoko alitembea na Mungu.
This man was the servant of God.
Huyu mtu alikuwa ni mtumishi wa Mungu,
He was a minister of God.
alikuwa ni mhudumu wa Mungu.
But the Bible says he walked. The Bible is not saying he worked.
Biblia haisemi alifanya kazi na Mungu.
The Bible does not say he ministered.
Biblia haisemi alimtumika.
He was ministering in the presence of God,
Alikuwa anatumika kweli katika uwepo wa Mungu, akihubiri haki,
preaching righteousness, consecrating himself for God.
akijitakasa na kujiweka mwenyewe kwa Mungu.
But still the Bible records
Lakini Biblia inaweka taarifa pale
kwamba Enoch walked with God.
kwamba Enoko alitembea na Mungu
To the extent that
katika kiwango
God did not allow him to see death.
kwamba Mungu hakutaka kuruhusu aone mauti.
He said, hey, whatever you are doing on earth, it's like what is happening in heaven.
Anasema chochote unachofanya hapa duniani ni kama vile tu mbinguni.
Akawa translated akiwa duniani.
So he was alibadilishwa akiwa hapa duniani.
Kuishi mbinguni wakati bado yuko duniani.
Living in heaven as if while is still in the world.
It's like when Enoch was walking to the heaven,
Ni kama vile Enoko alivyokuwa anatembea kuelekea mbinguni.
haikuwa tofauti na kuja duniani.
It was not different from coming here in the world.
Because he walked with God
Kwa sababu alitembea na Mungu
with high level of consecration.
katika kiwango cha juu sana.
With high level of consecration.
Katika kiwango cha juu sana cha kujiweka wakfu.
So yesterday we went through the Word. The Word of God can help you grow
Tulitembea jana kwamba neno la Mungu laweza kukusaidia wewe kukua katika ujuzi wa Mungu.
in the knowledge of God. That's why we read different places where Paul,
Tulisoma maeneo mengi Paulo anaposema, Yesu pia alikuwa anasema,
Jesus himself, Peter,
Petro yeye mwenyewe pia alisema, na wengine wengi
and many others, we are talking about the knowledge of God, the knowledge, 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 knowledge.
walikuwa wanasema kuhusu maarifa, maarifa, maarifa.
So that means, and I said yesterday, Bishop David Oyedepo
Na nikasema jana kwamba Askofu David Oyedepo aliwahi kusema
once said, there's no mountains in this world.
hakuna mlima katika dunia hii.
Because if you see mountain, that reflects the level of your ignorance.
Ukiona mlima hiyo inaonyesha kiwango chako cha ujinga.
Psalms 119 verse 130. Psalms 119 verse 130. Psalms 1.
Zaburi 119 mstari 130.
Can we read over us? 1, 2, 3, we go.
Tusome wote.
The entrance of your words gives light.
It gives understanding to the simple. Can we read once again? 1 to 4. The entrance.
Tusome tena. Of your word give light in
Unaweza kusoma Biblia ya Kiswahili.
The Kiswahili Biblia inasema, Zaburi 119 mstari wa 130, kufafanuliwa kwa maneno yako kunatia nuru na kumfahamisha mjinga.
Kwa hiyo, can you give us that translation which our father gave us yesterday?
Tupe Biblia ya neno kutoka hapa, tafsiri ya neno,
So that now some of us can understand what does it mean by kufafanuliwa.
ili baadhi yetu waelewe kufafanulia maana yake nini. Tafsiri ya neno kutoka Biblia ya neno.
So the entrance and the Holy Spirit through our Father said yesterday that you have to allow the word of God kuingia.
Vile
Yes. The Bible says kuingia kwa maneno yako Mungu
the entrance of the word of God
kunaleta nuru, kunampa mjinga
bring light. It gives ignorant understanding.
ufahamu. Kwa kubaki mjinga ndio dhambi.
So to remain ignorant, that is a sin.
Kuwa mjinga
To be ignorant,
inaweza kuwa sio tatizo, kwa sababu una opportunity ya kutafuta maarifa.
it may not be a problem because you have the fursa to seek the knowledge.
You have an opportunity to seek knowledge.
Una fursa hiyo ya kutafuta maarifa.
But when you continue remaining mjinga,
Unapoendelea kubaki mjinga,
hiyo ndo tatizo.
that is a problem.
Kwa sababu the Bible says when you allow the word of God to enter
Nasema unaporuhusu neno la Mungu liingie katika nafsi yako, katika moyo wako,
into your soul, into your spirit, you're transformed from mjinga
unabadilishwa kutoka kuwa mjinga,
unakuwa mwenye fahamu.
you become someone with understanding.
Tukapost a life cycle of butterfly yesterday.
Tukapitisha
Life cycle of butterfly.
mzunguko wa kipepeo jana.
If you have it,
Kama unayo
you can help us cast it on the screen. The life cycle
unaweza ukaipitisha hapo, tuangalie namna kipepeo mzunguko wa maisha yake ulivyo.
of butterfly. So when you read Romans 12 verse 1 and 2,
Unaposoma ile Warumi sura 12 mstari wa kwanza na wa pili,
tutasoma kutokea hapo kwa sababu yule anaweka the life cycle of butterfly. Naomba uende Warumi, kama una Biblia yako sema amina.
say amen.
If you have your Bible and
Kama unayo Biblia nenda Warumi sura 12.
you're not depending on our Bible screen. The Bible says when Romans 12 verse 1, Romans 12 verse 1, the Bible says,
Warumi 12 mstari ule wa kwanza, Biblia inasema,
I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies as a living sacrifice, holy, holy, acceptable to God, which is your reasonable service.
basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kupendeza, ndio ibada yenye maana.
But this one cannot happen without verse number 2 of the same chapter.
Hii hapa haiwezi tokea mpaka usome ile mstari wa pili. Sasa
So the Bible says in verse number 2, do not the instruction of you putting your body daily on the altar will take effect after you doing the verse number 2.
maelekezo ni haya ya wewe sasa kuachilia mwili wako kuleta katika madhabahu ili iwe dhabihu.
The Bible says in verse 2, do not conform to this world,
Wala msifuatishe kanuni za dunia hii,
but be transformed.
bali mgeuzwe.
The word there is metamorphose.
Neno hapo ni metamorphose, kubadilika.
Nikawaambia Watanzania wenzangu wote tuseme metamorphosis.
All of us say metamorphose.
Tuseme basi metamorphosis.
Let the metamorphosis.
Yeah. Kwa hiyo unaona hiyo metamorphosis manake ni kutoka level moja ya maisha,
That metamorphosis from one level of life,
mwanga ukiingia unabadilika kwenda kwenye level nyingine ya maisha.
when the light comes, it goes to the second level of life.
And when you get a revelation, you go to another level of life.
Unapopata ufunuo unaingia tena kiwango kingine cha maisha.
And that can only come by the knowledge.
Hiyo itakuja tu kwa maarifa.
There is a spiritual consecration through the word of God.
Kuna kutakaswa au kujulishwa kupitia neno la Mungu
Consecration spiritually.
kiroho,
But also there is a consecration by your calling.
ila pia kuna kuweka wakfu kwa wito.
But, okay, Paulo anasema ishi kulingana na wito ulioitiwa.
The Paul say Live according to your call.
That means without you finding the right knowledge of your calling,
Sasa ni maana yake ni bila wewe kutafuta na kujua maarifa ya wito, kile ulichoitiwa,
you won't be trusted to handle certain things in life.
hautaweza kumudu kufanya baadhi ya mambo kwenye maisha.
Kwa mfano, mimi kwa calling Mungu alionipa,
For example, myself, for the calling that God has given me,
siruhusiwi kutumia sukari.
I'm not allowed to use sugar.
Sio kwa sababu ni mgonjwa,
It's not because I'm sick.
ila kwa sababu ninatumia sauti yangu sana
Because now I'm using my voice a lot.
na sitamani kutumia chochote ambacho kinaleta inflammation.
I cannot use anything that can destroy whatever I'm using my vessel.
Inasababisha inflammation, cell damage au kusababisha cell kufa.
It causes inflammation. Inaharibu. Okay. It causes cells to die.
So kama sukari ndio itasababisha hiyo kitu,
If sugar will cause it,
consecration yangu according to my calling, I should not take sugar.
wakfu wangu sasa kulingana na wito wangu ni maana yake nisitumie sukari kabisa.
Kuna watu kama sisi ambao ni introvert.
There are people like myself who are introvert.
Unashangaa umemleta Dr. Ipyana Dodoma
You bring Dr. Ipyana here in Dodoma,
na unamlazimisha, do you think you can go around the city and see whatever is happening?
kwamba Dr. Ipyana unaweza tukazunguka zunguka mjini tujue nini kinachoendelea.
Najipata tu sina hata huo muda wa kwenda popote.
I find myself, I have no time to go around.
I'm telling you, when you tell me to come to your city
Unaponikaribisha katika mji wako
na kuniambia hoteli yako ni hii,
and you say this is your hotel, this is your room,
chumba chako ni hiki, hata reception anaweza asinijue.
even receptionist may not know me.
Niko room sio kwa sababu naomba,
I'm in my room praying.
sina hata muda wa kwenda nje.
I have no time to go outside.
That is to live according to the consecration I have.
Hiyo ni kuishi sasa kulingana na wito wangu.
Sikulazimishi. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
We were going to Burundi one day.
Tulikuwa tunaelekea kule Burundi siku moja hapo.
And we met this pilot kwa sababu tulikuwa ndo Air Tanzania pekee inayoenda Burundi kutoka Tanzania.
We met this pilot through the Air Tanzania plane.
And akatoka pale tulivyotua, akatoka kuongea na sisi.
Just when we landed, he just came out to talk to us.
Akasema, by the virtue of the calling I have,
Kwa wito ambao ninao mimi,
screen time yangu, yani kukaa kuangalia simu
my screen time, watching the screen on my phone,
kwa wiki inaweza kuwa ndo lisali moja.
throughout the whole week is only 1 hour.
Siku 7. Unaweza kucalculate ni dakika ngapi anazopata
So you may calculate what amount of the minutes he spent just to watch the phone.
kwa siku kuangalia tu simu. Consecration according to the calling ya kwako.
Kujiweka wakfu kulingana na wito wako.
Akawa trusted kurun ile ndege juu.
Ndio maana akaaminiwa kuendesha ile ndege juu.
Sasa if you are found everywhere, tunakukuta kila sehemu we upo.
If you are everywhere, moving just everywhere.
Mlimani City upo.
Mlimani City, you are there.
Capital City Mall upo.
Capital City Mall, you are there.
Kiwanja cha Jamhuri upo.
There at Jamhuri Stadium, you are there.
Labda consecration yako ni mwanasiasa, hamna noma.
So maybe you are a politician, you are area of calling.
Lakini if you want to be master,
Lakini kama ukitaka kuwa gwiji,
you have to go to the consecration ya kitu ambacho Mungu amekupa.
lazima uende kujiweka wakfu in the area that God has called you.
Allow yourself to be not found everywhere because you are not anyone.
Usijiruhusu wewe kuwa unapatikana tu kila maeneo, kwa sababu wewe sio kila mtu.
So the word of God, it will help you to be consecrated. So
Kwa hiyo neno la Mungu litakusaidia wewe kuweka wakfu katika ile eneo.
kutoka kwenye level ya yai
From the level of the egg,
to the level of my brother. Ya ile picha yetu bado tunaenda kwenye picha yetu.
you bring back that one.
So kutoka kwenye level ya yai
From the level of the egg,
unaenda kwenye level ya kitu kinaitwa larva
you got the level of things called larva or caterpillar.
au caterpillar. Kipepeo hicho kinatoka kutoka yai kwenda caterpillar.
That is the butterfly, but now it's in the form of caterpillar.
And yesterday we went through the characteristic of caterpillar.
Yes, jana tukatembelea sifa za caterpillar.
You find yourself eating caterpillar anakula sana na ni mharibifu sana.
Caterpillar is a destroyer and is eating too much.
Lakini caterpillar anaweza kuathiriwa wakati wowote na wadudu ambao ni predators.
But caterpillar could be affected by the predators.
So ukitoka yai kuja caterpillar, you're not supposed to stay at caterpillar level for quite some time.
So from the egg to caterpillar, you should not, usibaki hapo kwa muda mrefu katika eneo la caterpillar.
Caterpillar are those kind of Christians who are saying tumeokoka,
Caterpillar ni wale Wakristo ambao wanasema we are served,
lakini tunakunywa kidogo hatulewi.
but we drink a little bit, we are not drunk yet.
Caterpillar ni wale ambao wana backbite, masengenyo mengi.
Caterpillar are the people who are backbiting, wana masengenyo.
Jana akasema ukiona wewe dhambi zako zimeandikwa kwenye Biblia, wewe ni kiwavi jeshi tu kama vile.
If you see your sin are written in the Bible, you are to the level of caterpillar.
It do not fornicate. Kweli.
Kwamba usizini.
Yaani neno halijakubadilisha mpaka uone kuzini ni dhambi.
The word has not changed you to see that fornication is a sin.
So you have to metamorphose from caterpillar level to larva, to pupa,
Kwa ili kuondoa hiyo lazima ubadilike sasa kutoka katika caterpillar kwenda kwenye larva.
by allowing the word of God to flow into your spirit.
Kwa kuruhusu neno la Mungu litembee ndani yako.
Because those are stages.
Kwa sababu hizo ni hatua.
Sijaiona mtu, unajua kule Kenya wanaita hii bus station inaitwa kwa stage.
In Kenya, the bus station, they are called the stage.
Stage, yani kama matatu stage, yani bus stand zile zinaitwa stage.
Stage. The bus stand in Kenya, they are called the stage.
Sehemu yoyote ambayo ni stage, manake hauwezi kujenga nyumba, hauwezi kuanza kulala hapo, hauwezi kuishi hapo.
You cannot settle at the stage. You cannot build.
Kituo kinaitwa kituo, sio destination, sio hatima yako.
It's a stage. It's a station. It's not your destiny.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sasa a lot of people are operating to the level of larva kwa sababu wameona hapo, wakati hiyo ni stage.
So there are people who operate at the larva while that is a stage.
Kama wewe ni daktari
If you are the medical doctor,
umeishia degree moja,
you have reached at the first degree,
usiogope frustrations za mjini, kwa sababu kuna watoto wameshapita wengi ni masters, afu wanakuwa mabosi wako.
you will not be frustrated because there are young ones who are now graduated with master degrees and they become your bosses.
Alafu wewe unasema yani ninapigwa vita ofisini,
And you say, no, at my office, people, they are fighting me a lot.
niombee pastor.
Please, pastor, pray.
Hapana, we won't pray for you.
Hatutakuombea.
That kind of mountain can only be eliminated by knowledge. Nenda ka increase knowledge first.
Mlima huo utaondolewa tu kwa wewe kupata maarifa zaidi.
Sema amina basi.
Say amen.
Si ukaongeze masters.
You just add the master degree.
Sasa unashangaa huyu daktari yupo ofisini kwake.
Now you are wondering if this doctor is still there in the office.
Kila siku ndo anaongoza hospitali nzima kuomba.
Every day is leading in prayer, and that is the whole hospital.
Lakini yeye ndo anasahau mikasi kwenye matumbo ya watu.
Is the one who forget the scissors in the stomach.
Watu watampenda Mungu wako?
Do they people love your God?
No way.
No.
So there are some levels God will never trust you with master, with kind of kwenye level ya greatness if you're not a master of that particular thing.
Lazima uwe na ujuzi wa eneo ili Mungu akuamini katika hilo eneo.
Ili usije kusahau mikasi kwenye matumbo ya watu.
So that we won't forget the scissors in the stomach of the people.
So a lot of things tunaziita prayer points
So maombi mengi tunayoyaomba sisi
ni kwa sababu tu mtu haja metamorphose kutoka larva kuja kwenye pupa.
it's because just one has not metamorphosed from larva to pupa.
So you're going 7 days kavu prayer, unasema Mungu niondolee mlima huu.
You are praying 7 days for God to remove the mountain.
But God is telling you just go and increase your knowledge too.
Mungu akwambia bwana, wewe nenda kaongeze tu maarifa haya.
Bwana Yesu asifiwe. Na huo mlima unakuwa unang'oka.
Praise the name of the Lord. And that mountain will be departed.
Sasa hata ukibaki pupa ni stage.
Even if you stay at pupa, hapo ni hatua, ni kituo.
Usijenge nyumba hapo.
Don't settle there.
Endelea kuingiza neno la Mungu
Continue to enter the word of God.
mpaka uwe beautiful butterfly.
Paka utapokuwa kipepeo mzuri.
Kipepeo mzuri, majanga ambayo yanampata kiwavi jeshi
The good butterfly, the things that happen to the larva,
hayawezi kumpata kipepeo.
they cannot find the butterfly.
Kipepeo atambae, kipepeo anapaa.
The butterfly all flies, always flies.
Huyo mwingine, huyo yule kiwavi jeshi ataishia kula chochote
The other one, the larva, will continue just consuming everything.
ambacho anaweza kutembea kukifuata.
That thing that he can just walk to get it.
Unajua kutembea ni spidi ndogo kuliko kupaa.
You know, walking is a lower speed than flying.
Kiwavi jeshi atakula kitu ambacho kiko within his reach.
The larva will just eat whatever is within his reach. Katika maeneo yake.
Lakini kipepeo ataamua ale nini.
The butterfly will decide what to eat.
Metamorphosis inakufanya utoke kulazimishwa kula chochote
The change, metamorphosis, lead you to eat whatever you want.
kwenda kwenye level ya kula unachotaka.
To go eat whatever you feel to eat.
Nikatoa mfano katikati ya wiki.
During the midweek service, I gave the example.
When I was coming to Dodoma,
Kati mimi nakuja Dodoma,
at the airport in Dar es Salaam,
pale airport Dar es Salaam,
when I was about to board a plane,
nilipokuwa najiandaa kuingia kwenye ndege,
there's this air hostess.
kuna huyu mhudumu wa ndege.
Akafurahi sana, nikafikiri, this is customer care imeongezeka ya Tanzania.
Yeah, so he was very happy. I thought, oh, this is a good customer care of Air Tanzania, ambayo ni nzuri.
Which is very good. Akasema, hey, mtumishi, by the way, I was listening to your songs.
He said, servant, I was listening to, nilikuwa nasikiliza kwenye nyimbo zako.
So I think you are allocated to 7B, your city 7B.
Akanieleza kiti changu kwamba ni 7B, 7B.
Nikafurahi, nikaenda kukaa.
I was happy and I went to sit.
Then came this engineer.
Na akaja engineer.
Akasema, man of God, I really like the ministry you're doing and I'm very happy to see you here.
Akasema nimefurahi kukuona, napenda huduma ambayo unaifanya mtumishi wa Mungu.
You find my engineer hawajagi kwa passengers, lakini yule engineer alikuja.
Normally engineers don't come to passenger, but this engineer came.
Before takeoff,
Kabla hatujapaa,
the same air hostess akaja.
the air hostess yule yule just came again.
And she told me,
Kaniambia
that relative of yours, the engineer, she thought maybe he's my relative.
yule mhudumu wa ndege wa kike alifikiri yule engineer ni ndugu yangu, akasema yule ndugu yako
He says, you're not supposed
we haustahili, hautakiwi
to be in the pool of others.
kuwa katika kundi la wengi la wote.
Amesema, we have to upgrade you to business class.
He just instructed me to take you to the business class.
So I went to the business class.
Kwa hiyo nikaenda business class, daraja la kibiashara.
Sasa you can go and Google what is happening in the business class.
Unaweza ukaenda ukatafuta nini huwa vinatokea kwenye business class.
And that's the time you understand kwamba the
Ndipo utaelewa kwamba larva, hii hatua ya larva,
larva stage, you eat what is available.
unakula kilichopo.
But in the business class, when you are a butterfly,
Lakini kwenye ile daraja la kibiashara unapokuwa kipepeo, utaamua wewe ule nini.
you decide what to eat. They are not saying chicken or meat.
Hawakuulizi kwamba kuku au nyama ya ng'ombe.
Man of God, can you order?
Kule kwenye business wanakuuliza unaweza ukaomba.
But that comes through metamorphosis.
Lakini hiyo inakuja kwa kubadilishwa
So then, okay, by the grace of God,
kwa neema ya Mungu.
it's not the medicine ambayo imenisababisha nitoke Chawote economy class kwenda kwenye business class. It's not medicine.
Sio mimi udaktari wangu ulionifanya mimi nitoke kwenye economy class kwenda kwenye
I'm telling you. I am who I am because of the grace of God.
niko hivi nilivyo kwa sababu ya neema ya Mungu.
Sasa do not quote me wrong.
So sikuambii.
Mkasema, na mimi sina neema tu, ngoja nikifika airport nitamove kwenda kwenye business class.
Kwa hiyo siwezi kusema mimi nina neema nikifika airport I just sit in the business class.
The Bible says in Acts 10:34 and 35.
Biblia inasema Matendo 10:34 na 35.
Acts 10:34, 35.
Matendo 10:34 na 35.
Acts 10:34, 35.
Matendo ya Mitume sura 10 mstari wa 34 na 35.
This is Apostle Peter.
Huyu ni mtume Petro.
Can you help us to cast it on the screen?
Unaweza ukatusaidia kuirusha hiyo Matendo 10 mstari wa 34.
All of us, can we read that? 1, 2, 3.
Tusome wote.
Then Peter opened his mouth. Naomba tusome kwa pamoja. 1, 2, 3.
Let us all read.
Then Peter opened his mouth and said, of truth I perceive that God is no respecter of persons.
Peter opened his mouth.
Twende taratibu.
Let us go slow. Mungu anasema Mungu anasema hakika natambua kuwa Mungu hana upendeleo.
The 35 verse inasemaje? Next verse, please.
Ile ya 35 nasema 1 2 3,
1, 2, 3, we go. But in every nation, he that fears him,
lakini katika kila taifa yeye anayemcha,
he that fears him and works righteousness
yeye amchaye na kutembea katika haki anakubaliwa na yeye.
is accepted. Breaking down that verse,
Kuivunja vunja huo mstari,
that means if you're not fearing God, if you're not working out the righteousness of God,
kama haumchi Mungu, kama hutembei katika njia za haki,
there's no metamorphosis from economy class to business class.
hakuna mabadiliko kutoka katika economy class kwenda kwenye business.
For you to be highly favored
Ili uweze kupata kibali
is the function of you working out the righteousness.
ni kitendo cha wewe kutembea katika haki.
Sio tu kufunga na kuomba.
It's not all fasting and praying.
Kutafuta maarifa kwenye area of your calling.
To seek the knowledge in your area of authority,
Enough that no one can ignore you.
ambayo hakuna mtu anaweza kudharau.
I told you the other day,
Nilikwambia ile siku nyingine,
there's a man of God in our midst.
katikati yetu kuna mtu wa Mungu, his name is Joel Nanauka.
Anaitwa Joel Nanauka. If you don't want him to penetrate, do not allow him to speak.
Ukitaka yeye asiingie ndani yako, usimpe ruhusa ya kuongea.
I'm telling you, when you give him 5 minutes,
Nakwambia ukweli, ukimpa dakika 5
it's a whole sermon of 2 hours.
ni ujumbe wa mahubiri ya masaa 2.
I'm not pampering him.
Simsifii tusemi tu.
Wengi mnajua.
Most of you, you know.
I went with him in Kenya.
Nilienda naye kule Kenya.
By the way, Pastor Joel, hadi leo wale watu wananiambia, that pastor ambaye aliongea mwishoni tu tunaweza kumpata ni Nairobi, Kenya.
Till now, to in Nairobi, Kenya, people, they are still asking if they can get you.
It was not a word thing or seminar. It ilikuwa praise and worship na nikampa afunge kwa maombi.
It was not a word or what, it was just closing prayer. Yeah.
Watu ni shida mjini hapa.
It's a big problem.
So I get, Pastor, can you help us to close in prayer and a word of benediction?
Kwa hiyo nikasema karibu mchungaji, funga tu kwa maombi na useme neno.
Alitoa topic, alitoa kama point tatu
He just gave like 3 points
zilizo mesmerize watu.
which ambazo zimeshangaza watu.
Till today wananiambia, hey man, that pastor man.
Mpaka leo wananiuliza yule mchungaji,
Nikasema kwani mimi sikuwa na sifu na kuabudu? Mbona mnasema mmesahau?
why you are forgetting me?
Ni kama mmesahau kwamba tulikuwa tunatoa prophetic words katika declaration.
It is as if you forgot we were giving the prophetic word and revelation na ufunuo.
You guys, are you serious?
Nyie watu mko serious?
Nini ametafuta strength yake.
Because he have found his own strength.
Ame metamorphose from pupa
Amebadilishwa kutoka katika ile kiwavi kwenda katika buu kwenda kwenye kipepeo.
to butterfly. Vitu vilivyokuwa vinamwathiri kiwavijeshi
Those things were affecting the larvae, they will never affect the butterfly.
havitamwathiri butterfly. Butterfly anachagua maua gani anywe hiyo asali.
Yule kipepeo anachagua the flowers to take the honey.
Anasema hili linanuka.
Say, no, this is smelling bad, just flying up.
Anakuja kwenye ua la njano.
It's come to the yellow flower.
Sasa the more you continue to be lover,
Unapoendelea kwa kiwavi,
you won't even eat the nectar.
huwezi kula hii nectar.
Utakuwa unakula tu mamijani mabichi.
Hii asali ya ua huwezi kula.
Because that is only thing you can access.
Kwa sababu hicho ndicho ambacho unakiweza kukifikia peke yake.
That's why in Romans 12:2,
Ndio maana katika ile Warumi 12, 12:2.
12, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
I remained with very few minutes. The Bible says, 1, 2, 3, can all of us go and read?
Biblia inasema,
And do not conform to this world,
wala msifuatishe namna dunia hii,
but be transformed by renewing of your mind.
bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu.
Me, I thought maybe be transformed by prayers and fasting.
Mimi nifikiri labda kubadilishwa na maombi na kufunga.
He's saying by the renewing of your mind.
Anasema kwa kufanywa upya fikra zenu, nia zenu.
So when you go to 2 Corinthians 3:18,
Kwa unapoenda katika kile kitabu cha wa Korinto 3:18,
you understand what Paul is trying to say.
utaelewa kile Paulo anachotaka kusema.
Ezasha mahante kapradusa. What a beautiful name it is. What a beautiful name it The name of Jesus Christ, my King. What a wonderful name it is. Nothing compares to this. What a wonderful name it is. The name of Jesus. You have no rival. You have no rival. You have no equal. Now and forever, God, you reign. Yours is the kingdom. Yours is the glory. Yours is the name above all. What a wonderful name. What a wonderful name it is. What a wonderful name it is. The name of Jesus Christ, my, what a beautiful name.
What a beautiful name it
Nothing compares to this. What a beautiful name it is. You have no rival, you have no rival, you have no equal. Now and forever, God, you reign. Yours is the kingdom, yours is the glory, yours is the name above all. What a beautiful name, what a beautiful name it is. What a beautiful name it is. The name of
Jesus Christ, my King.
So the Bible says in Romans 12, as we wind up,
Tunapohitimisha, Biblia inasema ile Warumi 12.
I was supposed to go through the purity and service of consecration, but I won't be able to do it today. Maybe Mungu akitupa neema next time.
Nilitakiwa niongee pointi nyingine kuhusu utakatifu au usafi, lakini na huduma, lakini sitaweza kufanya kwa sababu ya muda.
So when you go to Romans 12 and verse 2,
Warumi 12 ule mstari wa pili,
Paul gives you instruction on how
Paulo anatoa maelekezo ya namna
to give your body as a living sacrifice, holy and acceptable, which is a reasonable service.
ya kutoa mwili wako uwe dhabihu iliyo hai ambayo ni ibada takatifu.
He's saying, do not conform to this world.
Anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii.
In every sector of your life,
Katika kila eneo la maisha yako
you're not supposed to conform to the patterns of this world,
hutakiwi kufuatisha namna ya dunia hii,
but be transformed by a renewing of your mind,
lakini ufanywe upya, ugeuzwe nia yako,
that you may prove what is right.
ili upate kujua hakika mapenzi ya Mungu.
And yesterday we went through Timothy, 2 Timothy,
Na jana tulienda Timotheo wa pili.
and verse maybe 5 there, I can't remember.
Siwezi kukumbuka Timotheo wa pili.
Anasema, study to show yourself approved of God.
Anasema jifunze au jionyeshe kwamba umekubaliwa na Mungu.
So if you want to be approved of God, you have to study.
Ili uonyeshe kwamba umekubaliwa na Mungu lazima usome.
Don't be mediocre.
Usiwe mtu wa kawaida.
Usikae kwenye level ambayo tu upo hapo.
Don't be in the level of everybody.
Make sure you study to show yourself approved.
Jifunze ili uonekane umekubaliwa.
That's how you grow in the knowledge of God.
Ndipo utakapokuwa katika kumjua Mungu.
I thought maybe Peter angesema kwamba ishini na wake zenu kwa maombi na kufunga.
I thought Peter could say, live by your wife through prayer and fasting.
But Peter said unapaswa kuishi hata na mke wako kwa akili.
Peter said you have lived by your understanding.
Kwa hiyo manake kuna level ambayo umekuwa ukiomba ndoa yangu inasumbua, lakini kwa sababu hakuna akili.
There are levels you've been praying, your marriage is in trouble, but because you don't understand.
So we gonna pray here
Kwa hiyo tunaenda kuomba leo hapa.
kwamba macho yetu yatiwe nuru.
That our eyes be nourished.
Tumekuwa tukiomba sio kwa sababu Mungu hajajibu,
We have been praying. It's not because God has not answered.
lakini kwa sababu watu wengine hawakuja wakati tunaomba.
It's because some people, they didn't come during the midweek service.
Tutaomba sawasawa na maombi ya Paulo kwa Waefeso 1:18.
We will Pray according to the prayer of the Paul according to Ephesians 1:18.
That the eyes of our understanding be enlightened.
Kwamba macho yenu ya rohoni yatiwe nuru,
Our hearts. Naweza kupause. The eyes of your understanding be enlightened, that you may know.
ili kwamba muweze kujua.
So the knowledge comes after our eyes zimekuwa enlightened.
Kwa hiyo ujuzi unakuja baada ya macho yetu kutiwa nuru.
Na tujue chochote ambacho Mungu ametupa.
And knowing whatever God has granted us.
Hallelujah.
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 Are you ready to pray that prayer?
Uko tayari kuomba maombi hayo?
Are you ready to pray that prayer?
Uko tayari kuomba maombi hayo?
Nataka nikujue Yesu na kukufa nijue kona. Tempo ongeza kidogo. Zaidi, mwambie zaidi, zaidi. Yela handa rabaha zeketa. Einishue kona moko. Mwambie zaidi, zaidi, zaidi. Iku aria mahazotoro nishue. I can't walk with you without knowing you over. Can you go ahead and pray? Katika jina la Yesu. E Mungu, nimekuja tena siku ya leo.
God, I come before you this morning, coming from here at Dodoma.
Nikuwa hapa ICC Dodoma. I pray that you open my eyes through your light, through your light, so that I know, so that I know all that has been installed, all that is in store for me.
Ninaomba Bwana macho yangu kutumia nuru yako, kutumia nuru yako, ili nijue, ili nitambue kile ambacho umeweka kwangu, kile kilichomo ndani yangu, katika jina la Yesu.
In Jesus' mighty name. I cannot navigate through life without your understanding, without your light.
Siwezi kutembea katika maisha kwa kujua uelewa wangu kwa neno lako, kwa sababu bila neno lako ni vigumu kutembea katika maisha haya.
It's difficult to navigate this life, oh God. And this is my prayer.
Na haya ndio maombi yangu, ili ninaporudi ICC
When I come back to ICC, let me find their faith is increased to another level.
lazima nikute imani yao imeongezeka kiwango, ili nione vipepeo nitakapokuja mahali hapa, nione vipepeo,
Let me see butterfly everywhere. When I come again to this place, I pray that I see butterfly. I pray that I see beauty of your glory.
nione uzuri wa neno lako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name.
katika jina la Yesu.
Zaidi
Zaidi, zaidi.
nijue wokovu wako.
With every eye closed while we are standing in the holy presence of God,
Kila mmoja afumbe macho wakati tumesimama katika uwepo wa Mungu hapa.
I would like to remind each and every one of us
Napenda kukumbusha kila mmoja wetu,
that it's not enough to just come to church.
kuja tu kanisani haitoshi.
You must have a functional relationship with God
Lazima uwe na uhusiano wa kikazi na Mungu
through His Son, Christ Jesus,
kupitia mwanaye Yesu Kristo
who sacrificed his life for us on the cross of Calvary
aliyejitoa maisha yake pale katika msalaba wa Calvary
and shed his precious innocent blood for the remission of our sins.
na kumwaga damu yake isiyokuwa na hatia kwa ajili ya ondoleo la dhambi zetu.
Real life is found in him.
Maisha ya kweli yanapatikana ndani yake.
The Bible says it is in him we live and move and have our very being.
Biblia inasema ndani yake tunaishi, tunaenda na kuwa na uhai wetu.
So this morning I'd like to give you an opportunity to get right with God.
Asubuhi ya leo nataka nikupe fursa ya kupatanishwa na Mungu.
To invite Jesus into your heart as your Lord and Savior if you have not done that yet.
Umkaribishe Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako kama bado hujaokoka.
So with every eye closed, nobody looking around,
Tukiwa watu wote tumefumba macho, asiwepo mtu ambaye amefumbua macho.
I would like to ask this very, very important question.
Nataka kuuliza swali hili la muhimu muhimu sana.
Who would like to say this morning,
Kama uko hapa unatamani kusema asubuhi ya leo, Mchungaji,
Pastor, I realize my state of sinfulness
nimetambua hali yangu ya dhambi
and I need a Savior.
na muhitaji Mwokozi.
I need forgiveness of my sins.
Nataka nisamehewe dhambi zangu.
I want to surrender my life to Jesus.
Nataka kuyatoa maisha yangu kwa Yesu.
If that is you, to help me know you are here so that I can specifically pray with you,
Kama ni wewe, ili niweze kukujua na nikuombee kipekee wewe mwenyewe,
please let me know of that by a show of hand.
nataka nijue kwa wewe kunionyesha, kunyosha mkono wako juu.
Lift up your hand if you want to give your life to Jesus this morning.
Nyosha mkono wako ili niweze kukuona ukitaka kumpa Yesu maisha yako asubuhi ya leo.
This is a very sacred moment.
Hii ni kipindi, ni wakati wa kimungu.
Angels in heaven are waiting to rejoice over your decision.
Malaika wa mbinguni wanasubiria ili kusherehekea maamuzi yako hayo unayotaka kuyafanya.
Karibu sana.
You're welcome.
Mwingine tafadhali.
Anyone else, please?
Mwanadamu kiburi chake ni kifupi sana.
The pride of human race is very short.
Maisha yako bila Mungu hayana maana yoyote.
Your life without God has no meaning.
Yafiche maisha yako ubavuni mwa Muumba wako.
Hide it, your life, in Jesus.
Kama kuna mwingine, asanteni, asante kijana, asante binti.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Mwingine tafadhali.
Anybody else? Anybody else, please?
Tunakuja kanisani tupate fursa ya kupatana na Muumba wetu.
We come to the church to make right with our Creator.
Not to be entertained.
Sio kufurahishwa tu.
This is not about excitement and entertainment.
Sio kufurahishwa na kusherekea hapa.
It's a matter of life and death.
Ni swala la kufa na kupona.
Nyinyi mliokuja hapa mbele,
Those who come here in front,
nitawaongoza sala hii ya toba,
I will lead you through this prayer of
lakini mumaanishe hivyo kutoka mioyoni mwenu.
meet that from your heart.
Hebu inua mikono yenu juu kama ishara ya kujisalimisha kwa Mungu muumba wako.
Can you raise up your hand to surrender the Lord Jesus?
Sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu.
Loudly, say Jesus.
Unaweza tukaacha translation sasa hivi, wote ni Waswahili. Bwana Yesu, nimesimama mbele zako. Ninatambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Kwa unyenyekevu mkubwa naja mbele zako asubuhi hii kwa toba na maungamo. Naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizotenda kwa kujua na kwa kutokujua, kwa kukusudia na kwa kutokusudia. Naomba unisamehe. Damu yako ya thamani iliyomwagika msalabani, naomba inioshe na kunitakasa na udhalimu wote. Njoo Bwana Yesu, uishi ndani ya moyo wangu, ufanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Unipe neema ya kuishi kwa ajili yako na kukutumikia wewe siku zote za uhai wangu. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umesikia toba yangu na umenisamehe. Ninaamini ya kwamba mimi leo nimeokoka, nimekuwa mtoto wa Mungu. Amen. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya maisha ya kijana huyu.
Asante Yesu.
I pray for a total turnaround of his life, kutoka kuacha maisha mabaya na kuishi maisha mema yanayokupendeza wewe siku zote. Muongoze katika neema hii Mungu, akue katika kukujua wewe Mungu wa kweli na wa pekee na akutumikia wewe. Vile vile kwa ajili ya binti huyu mdogo, Mungu unayeishi, umemuumba kwa sura yako na mfano wako, aishi maisha mazuri yanayokupendeza wewe, ili maisha yake yatulie katika hatima ambayo unayo kwa ajili yake. Likewise for this young lady, Father, I pray in the name of Jesus, mkono wako wa neema uwe juu yake Mungu unayeishi, ukamuongoze katika mapenzi na makusudi yako siku zote za uhai wake, aishi kwa ajili yako. Mungu, tunakushukuru. Tunaungana na malaika wako mbinguni ambao wanashangilia na kufurahi kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja anayetubu. Tunakupa sifa na heshima na utukufu, maana wewe ndiwe unayeokoa, wewe ndiwe unayesamehe dhambi, katika jina takatifu la Yesu Kristo. Amen. Amen. Hongera sana. Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, mambo yote ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Amen. Chukua dakika mbili mumsikilize huyo dada ili tutujue namna ya kuwasaidia zaidi, muendelee kusimama na Mungu. Amen. Hebu tumshangilie Bwana kwa ajili ya neema ya wokovu. Haleluya. Unaweza ukaketi tafadhali. Unaweza ukaketi tafadhali. Unaweza ukaketi tafadhali. Okay. Sasa hivi tutakwenda kumtolea Mungu zaka na dhabihu zetu, alafu tutamalizia na machache yaliyobaki.